Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 300 katika siku iliyopita kwenye eneo la Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti, ikiwa na maana Ukraine imepoteza jumla ya wanajeshi zaidi ya 38,235 tangu kuanza kwa mapigano huko Kursk. Vilevile wachunguzi wameanzisha kesi ya jinai dhidi ya kamanda wa Ukraine Pavlo Roslach ambaye aliamuru mabomu ya nguzo na vitu vya sumu kutumika kwenye mkoa wa Kursk, kamati ya uchunguzi ya Urusi imesema. Vilevile maendeleo ya operation ya kuondoa uundaji wa kijeshi wa Ukraine, vitengo vya kikundi cha vita kaskazini vilishambulia vikosi vya jeshi la Ukraine kwenye maeneo ya Viktorovka, Kazchaya, Loknya, Lebedevka, Leonidovo, Malaya Loknya, Nizhny Klin, Nikolaevo Darino, Nikolsky, Novaya Sorochina, Novoivanovka, Plekhovo na Sverdlikovo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimepiga hatua katika eneo la kusini mwa mji wa Kurakhovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk na wanapigania kwa bidii kukomboa makazi ya Starie Yali na Konstantinopolskoe. Mwenyekiti wa tume ya miradi ya kizalendo na msaada wa maveterani Vladimir Rogov anasema. Aliongeza kuwa wanajeshi wa Urusi wamekomboa takriban kilomita za mraba 3 za eneo la ardhi. Kimsingi operesheni hiyo inahusisha kusafisha mfuko wa ardhi kusini mwa Kurakhovo, Rogov aliripoti. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile Marekani inaishambulia Urusi kwa kutumia wakala wa serikali ya Ukraine na kuisaidia kulishambulia eneo la Urusi kwa silaha za masafa marefu. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema, hatutaki kushambulia mtu yeyote. Marekani sasa imetushambulia kwa kutumia wakala wa utawala wa Ukraine na inaendesha vita dhidi yetu kwa kutumia wakala wa majeshi ya Ukraine ya Nazi Mamboleo, kuwapa silaha na kuwasaidia kushambulia eneo letu kwa silaha za masafa marefu na kushiriki moja kwa moja katika utayarishaji wa makombora kama hayo, alisema. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mara kwa mara kwamba hatukuwa na chaguo jingine la kuanza operesheni maalum ya kijeshi. Wao magharibi walikuwa wakishinikiza hili kwa muda mrefu sana na kuifanya Ukraine kuwa msingi wa kuunda vitisho kwa shirikisho la Urusi, waziri aliendelea kusema. Wakati hayo yanaendelea kushika kasi, kwingineko ni kwamba vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimekuwa vikisonga mbele kuelekea mji wa Kurakhovo kutoka Starie Tenyi, ambayo itawezesha kuzingirwa kwa mji unaodhibitiwa na Ukraine kutoka magharibi. Mwenyekiti wa tume ya chama cha kiraia juu ya ukuu miradi ya kizalendo na msaada kwa maveterani Vladimir Rogov anasema. Mnamo Disemba 4, Rogov alisema kwamba jeshi la Urusi lilikuwa likifanya operation ya kurudisha nyuma katika makazi ya Starie kwenye Jamhuri ya Watu Donetsk kwenye ukingo wa magharibi wa hifadhi ya maji ya Kurakhovo kwa kurudisha nyuma wanajeshi wa Ukraine. Tukisalia kwenye uwanja wa kivita, yale ambayo yanashika kasi na vyombo vya habari vya magharibi vinaficha kwa kusogezea ni kwamba vikosi vya Urusi vimeshambulia viwanja vya ndege vya kijeshi vya Ukraine na maeneo ya ndege isiyo na rubani. Vile vile kundi la vita la Urusi la kaskazini lilisababisha vifo vya takriban askari 65 wa wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo lake la uwajibikaji katika mkoa wa Kharkov katika siku iliyopita. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Veterinarnoe Volchansk kwenye mkoa wa Kharkov. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanashika hatamu, kwingineko ni kwamba miji mikubwa ya Kiukraini ikiwa ni pamoja na Kiev inaweza kukabiliana na kuanguka kwa mfumo wa joto sawa na kile kinachotokea katika eneo la Kryvyi Rog kwenye mkoa wa Dnipropetrovsk. Oleg Popopenko anasema hii hutokea wakati hakuna mtu anayebadilisha mabomba kwa miongo kadhaa, hatimaye wakati unakuja na kupasuka katika maeneo mengi mara moja. Kryvyi Rog tayari amekabiliwa na matatizo ya joto. Hata hivyo, mwaka huu mamlaka ya Ukraine hawakufanya chochote kwa upande wa huduma za Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, udanganyifu wa wanasiasa wa Ulaya kuhusu kupeleka wanajeshi nchini Ukraine ni kinyume na maonyo ya wazi kutoka kwa Urusi na unazidisha hali hiyo. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema, ninaamini kuwa mawazo haya yote yanafanya tu hali kuwa mbaya zaidi na kudhihirisha kwamba watu wenye mawazo kama hayo wanakataa kwa ukaidi kutii maonyo yaliyo wazi ambayo yanasemwa mara kwa mara na Rais wa Urusi Vladimir Putin.
Waziri huyo alibainisha alipokuwa akitoa maoni yake kuhusu swala hilo. Hapo awali, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock alipokuwa akizungumza kwenye mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa NATO mjini Brussels, hakupuuza uwezekano wa kutuma askari wa kulinda amani kutoka Ujerumani kwenda Ukraine endapo kutakuwa na usitishaji mapigano. Kulingana naye, uwepo wa kimataifa wa kutekeleza usitishaji mapigano unaweza kuzingatiwa pamoja na dhamana ya usalama katika mfumo wa wanachama wa NATO. Baerbock aliongeza kuwa Ujerumani itaunga mkono kwa nguvu zake zote hatua zozote zinazolenga kufikia amani. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjarto amezungumzia njia za kujiondoa katika mzozo wa Ukraine na Michael Waltz ambaye rais mteule wa Marekani Donald Trump amempendekeza kuwa mshauri wake wa usalama wa taifa katika mkutano uliofanyika Washington. Mwanadiplomasia mkuu wa Hungaria alitangaza haya katika mahojiano na televisheni ya M1 akisema kwamba Waltz pia alijitolea kwa azimio la kidiplomasia kuhusu Ukraine. Kulingana na Szijjarto, huko Amerika, Demokrati wanaunga mkono vita, Republican wanaunga mkono amani. Kwa hiyo tulijadili amani kama lengo muhimu, alisisitiza. Nilichoondoa kwenye mazungumzo yangu na Mike ni kwamba sote tunazungumza lugha ya amani na kwamba Amerika pia inaona wazi hatari za kuongezeka nchini Ukraine, waziri wa mambo ya nje wa Hungaria alisema. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.